Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Guys, kwanza kabla tujaanza video yetu nataka niwaombe kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa mlikuwa mnaijuaga kwanza imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo account. Please and please guys, usiondoke bila kusubscribe ya account. Kama ni mgeni kwenye account yetu, jiunge na sisi ili upate habari zote unazotaka. E bwana, tunataka tuanze video yetu leo bwana. Nawaambia ukweli, TikTok kumewaka moto. Vijana wa Gen Z yani wanakwambia wamekiwasha, wanasema bwana wanakuja kivingine. Yani time hii tena wanadai kwamba lazima kitaeleweka, wakubali wasikubali, lazima tukieleweshe. Ni maneno mengi sana guys, utasikiliza hiyo video bado. Tukishamaliza video tutazidi kujadiliana ni kipi kizuri na kipi sio kizuri vijana tupanga. Twende tuangalie video yetu guys.
Ya kunani samaki, ya kuvua samaki. Wangapi wanajua? Najua wengi huwa hamjui. Sasa yale mabomu sasa sio ya kuzungumzia humu. Maana wale wataanza kupiga kelele hapa. Sasa ile ndo mbinu ya kutumia, yale mabomu ya kutegeshea, yale yanachanganywa na petroli, ile kuna kitu fulani unachukua unachanganya na petroli papa, afu unaenda sehemu unayafukia, afu unakaa mbali. Sikilizia mziki wake huko. Yaani unafika tu kwenye jengo unachimba unaacha hapo. Ukishamaliza kwa hiyo Discord kule sawa, njoo Discord kule utaelewa. Ukija Discord kule tutafundisha vitu vingi sana. Yaani kule kuna watu wanapikwa, wanaiva, alafu tunawapakua. Alafu uone kama CCM watabaki madarakani. Kwa hivyo tuko 228 ndugu zanguni. Kama una Discord kuna vitu vingi unapoteza sana, unakuwa hujui, kuna mbinu nyingi unakuwa uzifahamu. Njoni Discord Tanzania na post tutoe mbinu hapo. Hizo nyingine ni za hatari Tanzania. Huwezi ukaropoka hapa hivi. Hizo nyingine hazifai kuongelea. Kwa hiyo tunaomba Discord huku ili mkija kule Discord tupambane, tupate mipango. Ila nimedokezea tu kwamba kwa watu ambao wanajua jinsi ya kutega mabomu ya samaki, yale ya kuvunja mwamba yanaua mpaka mayai yake, njoo kule, tutaongelea kule. Tutaongelea kule, alafu tutakupa elimu ya kujua jinsi ya kuenda na CCM sambamba. Tutakula nao sani moja. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. CCM tushaamua kuyavaa. Wawe na uhakika tumeyavaa. Tutakusanya kila mbinu na kila elimu ya dunia hii tutajifunza. Iwe ni kwa mvua, iwe ni kwa jua, tuko nao mpaka waache hili taifa. Ulianza kabla tarehe 29 na tunadili nao na hatuwezi kuwaacha hata kipande kimoja. Kwa hivyo kwa mje Discord kule tujadiliane na tupeane mbinu. Mimi sina mengi, lakini tu nataka nizungumzie habari ya hizo mbinu. Hizo mbinu ni nzuri na tunataka tujifunze namna kukata ya majengo. Yaani ukifika hata pale TAKUKURU pale au pale nani Clock Tower pale, ukitaka kuikata ile Clock Tower unaikata, unafukia tu kitu chini, alafu baada ya dakika chache unasikia tu shwa limedondoka. Ukisema bwana TCRA ya pale Ubungo nataka nikaishushe, unafika tu pale unachinja pale, unachimba tu shimo lako dogo papo, alafu unatumbukiza hicho kidude chini shop, alafu unakimbia mbali. Kaa mbali, sikilizia mziki wake hapo chini. Walete kati. Yaani litashuka kama vile maji. Shwa. Kwa hivyo hatuwatishi CCM. Tunajaribu kuonyesha kwamba hili taifa ni la wapambanaji na tutaendelea kujifunza mbinu ambazo ni hatari zaidi, kama jinsi mlivyoagiza makontena ya silaha.
Kama jinsi mlivyoagiza makontena silaha ya kuja kuua ndugu zetu tarehe 29, ndivyo tunavyojifunza namna ya kulipa kisasi. Kwa hivyo njoni Discord kule, elimu ni kubwa. Discord pale tafuta Mwangaza, mtafute Aluta, mtafute Maboi, atakuingiza pale. Acha na Discord hizi za kina Uchwara hizi ambazo unaingia kule hamna kitu. Tafuta Discord ya Mwangaza Hubi. Njoo pale utakutana na wanaume ambao wanaipeleka CCM ndaki ndaki, yani hawavai nguo. Wanatoka nyumbani kwao hata mafuta wajipakae, hata nywele hawachani. Utakutana kule wanafanya CCM hawalali. Njoo Discord pale. Nataka niwahakikishie CCM haina muda mrefu. Tutaivunja miguu na mifupa yake tutaivunja vipande vipande. Kwa hivyo uona sema umepiga uzuri mmoja, sio kwamba napiga kampeni ya Discord ndugu. Labda nikwambie tu. Discord kule uwezo ukasema eti nitumie gift. Njoo tutap tap. Kule hakuna mtu anayelipwa. Discord huwezi kuisikia Iran, wala huwezi kuisikia China, wala huwezi kuisikia Japan. Wameifungia, na adhabu yake ukikutwa na Discord Iran ni kunyongwa mpaka kufa. Wanaita ni mtandao wa kihaini. Sasa wewe ambao una elimu unasema kwamba napiga kampeni ya Discord. Kwani Discord ukija kule Discord unakuja kutap tap? Usiforce nikupe mbinu hapa. Njoo Discord kule kijana. Unakuwa kama mimi natakaga hata niwaambie neno baya lakini Mungu awasamee sana. Kwa hivyo
C6
Discord pale
C6 nikujazie kidogo kidogo hapo ndugu yangu.
ndio.
Kuna mbinu ambazo kama mbili hivi ambazo ni hizo ni mbinu za international afu ni mbinu fulani hivi za kibabe. Cha kwanza ni kutafuta zile chupa za champagne ambazo vizibo vimetumbukia ndani, sio vile vizibo ambavyo vimetoka nje, vizibo vimetumbukia ndani. Vile vizibo kuna staili ya kuvitoa ambavyo vinakuwa ni kama vijiraba, ambavyo kama vijiti hivi. Zikipatikana chupa 12 vile vizibo vinakuwa vinatoka.
Ehe.
Kwa hiyo mule ukijaza petroli lita moja moja, alafu unakuja unashindilia vile vizibo pap, yani vinakuwa vinabana, ile petroli haiwezi kutoka hata kidogo. Alafu kinatafutwa kitambaa kinaroweshwa na mafuta ya taa, kwa sababu hizo karowesha kwa petroli. Petroli ipo kasi sana kwenye kuwaka, inaweza kakulipukia we mwenyewe. Unarowesha na mafuta ya taa, afu inazungushiwa katika ule mdomo wa ile raba ya juu. Kwa hiyo kitendo cha kuwasha ndio kitendo cha kutake action ya kulipua. Kwa hiyo ikifika tu katika point lazima yani kama mko watatu mnaruhusiana action, tunaamsha, zinapigwa zile zote kwa wakati mmoja, kama ni katika mwendo kasi, huo mlipuko wake sio wa nchi hii. Lakini kitendo hicho cha kulipua lazima watu wajipange. Alkadhalika, naamini kuna majengo mabovu yanavunjwa sasa hivi. Katika majengo mabovu, mkiwaalika watu wawili, ni bebe yetu, bebeeni hivi vifusi, kwa sababu hizi baba yetu wa Morogoro Road kuna za kutoka na za kuingia, ambazo zinaingia kwenda Ubungo na zinatoka kwenda Kariakoo. Kimfano labda una block kuanzia mataa ya Shekilango au mataa ya wapi hapa panaitwa Big Blaza, na maana likimwaga lori moja hapa afu lingine linakuja kumwaga mataa ya Magomeni, na maana hapa hizi mwendokasi za kuanzia hapa zote hizi hazifanyi kazi, na maana hakuna gari inayoingia sababu vifusi vimesha block. Kwa hiyo maana sasa hizi sehemu ambazo zimesha blokiwa sasa ndio zilikuwa zitembee chupa za petroli za champagne, tandika kweli kweli. Na maana hata kama hao watu mnawapanga wa malori mwambie mnapeleka wapi hii mizigo. Na maana ukifika kwenye penti unaambia mwaga hapa, mwaga hapa, wewe tembea. Anamwaga, ina block barabara. Na huku pia anamwaga, ana block barabara. Kwa sasa zile chupa za champagne zinaanza kupiga. Na maana hiyo ni taharuki ambayo watu paka pakikucha asubuhi ni pamoto. Watajiuliza ni yani sasa inakuwa sio sehemu moja. Leo pamepigwa hapa, kesho panapigwa hapa, mpaka akili zitakaa sawa ndugu yangu. Samahani kwa kuintercut, unaweza ukaendelea, ni sehemu pia kuongezea nyama.
Yaani hujakosea, tunazidi kutoa mbinu ndogo ndogo, eh? Hujakosea. Na ndio maana hata hizi mbinu kubwa kubwa hatuwezi kuzianika hapa hadharani kwa sababu hapa kuna mashushushu. Kwa sababu kwenye hiyo mbinu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unachukua tu na vijazo na jazo na vishindilia, unafanya hivi na hivi na hivi, hasa vile vitakiwa, kwa sababu tukiweka hii mbinu hadharani, hivi vitu vitazuiliwa haraka, vitazuiliwa. Ni heri tuviweke hivi vitu kwa watu wachache wavijue, wakitoka wanatoka mazima. Na ndio maana tunasisitiza Njoo disc, kwa sababu tukisha kuna vitu yani kama hilo nalozungumzia ni kuna baadhi ya vitu vinauzwa kabisa mtaani.
Sawa pia, sawa.
Sasa uwezo tukishasema kwamba kitu fulani hivi na hivi na hivi, watasema watavizuia. Sawa? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wachache unamwambia tu nunua kitu fulani kaa nacho.
Ni kweli.
Nunua kitu fulani kaa nacho. Alafu kile kifaa unakaa nacho huku unaendelea kukianika juani. Baba, he,
Hatari.
ni chafu. Yaani ni chafu. Yaani kwanza nakwambiaje? Hapo polisi nyumba naona wanakimbia wanaacha viatu. Wanakimbia wanaacha viatu. Vipi na wengine waendelee kuchangia.
Humu humu wataelewa tu. Wataelewa.
Wataelewa, ndio maana naambia watu jamani, njoni Discord. Discord ni mtandao wa siri ambao umechagua.
Unajua katika historia ya miaka ya nyuma, katika hizi area za Magomeni mpaka Kinondoni mpaka Mwananyamala, kulikuwa hizi tifutifu aina zijaanza mwaka huu za GNZ, zilianzaga zile tifutifu za nini za kafu, zikaja tifutifu za vurugu za msikiti wa Mwembe Chai. Sasa kufika katika pointi za vurugu wa msikiti wa Mwembe Chai, watu wali kwa sababu waliwaona tayari serikali ina meno, ina nguvu, ina silaha, wanatumia madora kwa ajili ya kuwadhoofisha watu ambao wanaichukia CCM. Kwa sababu mlengo wa kipindi kile mambo ya vurugu za Mwembe Chai ni haya mambo ya CCM, watu hawaitaki serikali ya CCM kwa sababu ilikuwa imekaa kidhalimu sana, imekaa kiuonevu, haina haki, yani watu wapo kwa ajili ya mtu akiambiwa fanya jambo fulani angalie itikadi yake, anaumiza tu. Kwa hiyo watu waliamua kutengeneza matimu yao, wakawa wanafanya mazoezi ya karate kila msikiti. Kwa hiyo sasa watu baada ya kufuzu yale mazoezi, walichokuwa wanakifanya nyumba hadi nyumba, huu ndio mnoko, tia discipline. Watu walikuwa wanakula dozi kimya kimya, kwa sababu watu na machungu kama hivi, kuchukua ndugu zao yani kuwatia watu magerezani, kwa sababu kipindi kile walikuwa wanatumia sana field force, tofauti na hii miaka sasa hivi ndo kama hivyo wanaingia wanapiga direct. Sasa wale watu ambao wajua nyumba hii kuna askari, watu walikuwa wanaingia wanakamata, wanagonga na kugonga, sio kumwacha mtu mzima, wanazimisha kabisa, kesho watu wanaokota. Kwa hiyo na vitu kama hivi itafika wakati na sisi hivyo hivyo tutajua tunaingia katika staili gani. Sasa katika hizi staili za choma choma, nguzo nguzo, umiza umiza, hakuna muda wa kuchekeana tena. Kama kuna silaha, hata kama kuna manati ya misumari, yani hata ndo kama hivyo ni vitu ambavyo vitakiwa kumwagwa hapa, lakini zipo zile manati ambazo ukiziseti, yani ikimfikia mtu na kama ndo kama umetia hata kijisumu cha nyongo ya nani, nyongo ya mamba ikitua ndani ya mwili wa mtu ambaye umemzamilia, oya, huyu hataki kurudi nyumbani kwao, ataoza kidogo kidogo mpaka anaisha. Palipofikia ni hivyo tu, hatuna hizo za kizungu, lakini za jadi tukizitumia vizuri, mbona tutaheshimiana tu. Yani hizi taharuki ndio zinatakiwa ziendelee kuwa hivyo hivyo, hamna kuacha wapumzike, watakiwa wabaki na stress mpaka dakika za mwisho kwamba haina kupoa. Na jambo lingine kwamba wanatusema mitandaoni, wanaongea shiti kupitia katika spika zao mitandaoni, lakini mwisho wa siku wanakuja kulala mitaani kwetu. Wanalalaje mitaani kwetu yani? Wanaongea kwa mbwembwe sana, lakini mwisho wa siku tunalala nao mitaani. Wanalalaje? Yani wanapataje usingizi mitaani? Tunawaacha. Ifike wakati tunaalikana tu C6 kwa sababu mtaani kwangu hujulikani, njoo 1 2 3, hapo kuna bwege fulani anaongea sana na huyu yupo anatumika, andaa wajumba ili watatu, njoeni mali tusichomane bwana. Labda C6 tunasema Patricia na genge lako, ita vijana kadhaa, kuna sehemu fulani 1 2 3, hapa kuna mtu naye hivi na hivi na hivi hivyo, tunaalikana tu. Watu wakifika pale wanalianzisha papa, hata choma choma hayo mafataki yanalio ya chupa za champagne papa papa, watu kibati wameondoka. C6 ukitoka unakuwa kama jirani tu, unashangaa shangaa basi, lakini unajua kabisa kwamba ndugu zangu washapita. Kwa hiyo ndio hayo bwana.
Unajua umeongea kitu kikubwa sana. Mimi kuna kipindi fulani hivi nilikuwa kwenye hivi vyama hivi, walikuwa mfano kama kuna jamaa hatutaki apite kwenye mtaa fulani, amekuwa ni msumbufu, unafanyaje? Wewe si unajulikana pale mtaani kwenu, kwa hiyo unaalika tu watu, bwana patisha, hebu njoo huku mtaani kwangu bwana, kuna bwege kama jinsi ulivyosema hivyo hivyo, hebu semeni naye. Basi nyinyi mnasema naye tu pap pap, baada ya saa moja mimi ndo najitokeza, lakini najitokeza pale kama kwa fulani hivi, kumbe na nyinyi na wafanyaje kuangalia mazingira jinsi yalivyo. Kwa yani tunakoelekea tutakuja kurudi ile hali ya zamani.
Mchoro mzima ndio umetoa wewe.
Polisi wanatuma sehemu wakaibe watu, wanaiba, alafu polisi wanakuja kwenye tukio baada ya watu wameshaiba. Tutakuwa tunaishi hivyo kweli?
Kwani wao pia si wanatumia watu wanaotujua?
Unafikiri?
Wao pia wanatumia watu wanaotujua kama Kama yule ndugu yetu ambaye aliyekamatwa kule wapi, yule mshikaji yule mwamba anaitwa nani sijui. Ina maana yule alitumika mtu ambaye anamjua, alitoa mchoro mzima. Kwa maana hata sisi pia ambao tunajua kabisa kama ndugu zangu fulani huyu akishika arudishi.
Eh,
Oh, yasikia hapa kuna moja mbili tatu. Kwa nda wajomba wanne tu au watano tu. Mnatoa mchoro mzima, mchoro mzima sasa bwana huyu anaingia saa 12 au saa fulani ndo anaingia wanalala. Very easy tukutiana adabu, tukisikia bwana sehemu fulani kuna mtu kashadondoshwa, na maana na pia tu matangazo yetu yakiwa yanaendelea kutoka kwamba tunaendelea kutia discipline yoyote mwenye mdomo, yani wale wanaotumika kama walifanya wao sijui wao tu wanaandamana kwa ajili ya Katoliki, si kufanyaje? Mama kama yule anaongea shiti afu mtaani tunashinda naye, inakuwaje tunalala naye mtaani? Inakuwaje anapata usingizi mtaani? Kwa sababu mtu kama afanya usenge huo aende akalale mbinguni, lakini analala kwenye ardhi hii. Hayo mtu atakiwa kusikia raha kabisa kwenye kitanda chake, atakiwa akiongea usenge wake anajua kabisa leo nyumbani.
yaani hakuna watu walioniudhi kama wale kujifanya ni Makatoliki wakaenda wakaanza kuimba mwamba mwamba. Wale pale unajua, wale pale unajua unafanyaje? Unawabananisha. Unaambia nyinyi ni Wakatoliki kweli? Hebu sali Salamu Maria. Maana najua uambie bwana sali Salamu Maria, Salamu Maria umejaa neema Bwana yuna hawajui. Wale si wamenunuliwa ni Waislamu wale wamenunuliwa. Unaambia basi haya.
Ndio.
Nitajie mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Si Mkatoliki? Amepata komunyo na kipaimara. Si atakuwa anajua. Mimi nashangaa mwandishi anamwambia eti leta kitambulisho. Kitambulisho cha nini? Wewe si Mkatoliki na umekuwa chini ya Roman Katoliki. Tusalie baba yetu mbili au nitajie mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Huyajui. Kichapo kinatembea. Yaani kichapo kinatembea vibaya mno. Sema wale jamaa, hata hivyo sisi Tanzania tuna kweli tuna roho nzuri. Na ndio maana hata Taifa Stars walivyonyimwa penalty waliendelea kushangilia. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba amani ni bora kuliko haki yako. Yaani wale ni kama hivyo kwamba kuna kitu motorosti na kula. Sasa wale unatakiwa kweli kama ulivyosema, unawapa adhabu tamu lakini ya kuwaumiza. Nyesi wa Katoliki kuleni kitimoto hiyo na ugali au na ndizi. Nyesi wa Katoliki kabisa. Kitimoto yapo, leta ugali na ndizi kula. Alafu usipokula ni kichapo cha kufa mtu. Yaani utakula kwa pilipili. Unamwekea pilipili kisahani hapo au nani kitimoto. Achague kula kitimoto au achague kula pilipili. Tena anakula pilipili na maji baridi. Ushakulaga pilipili na maji baridi wewe? Ehe. Oya, kuna adhabu nyingine Mungu alijua tu kwamba nikiwapa hawa jamaa yani sio wangetembelea vidole. Nakwambia mimi yani nakwambiaje, mimi sijui ingekuwaje. Ila najua wangecheka wazimie. Kwa upande wangu mimi nawaambia wale jamaa ni waadhibu kwamba bwana nakukabidhi hawa watu waliojifanya na Makatoliki, hebu sema nao. Wasingejihusisha na kitu kinachoitwa siasa mpaka wanaingia kaburini. Na nitahakikisha watakaposikia jina langu ni pressure. Lazima wakisikia tu C6 wanapepewa. Lazima apepewe. Lazima wampepee. Kwa ule mshtuko na yale matendo nitakuwa nimewashawafanyia. Yaani unatakiwa mtu akisikia jina la fulani, kuna watu leo hii wakisikia jina la Adolf Hitler wanaanguka. Sasa watu kama wale ni kufanya kiasi kwamba wahadisie kizazi hadi kizazi kwamba ndugu zangu, msije mkajipendekeza kwamba nyinyi ni Wakristo, kuchafua dini ya mwenzako, kumbe ni uongo. Au yule mshamba fulani alivyokuja kuinuka paka akasema kwamba mimi sio amesema sijui, akaanza kushindana na mapadi, wakina Padri Kitima, yaani darasa la saba failure. Tena pengine hata shule ya Wajera nasikia walikuwa wanauza karia, wanauza kahawa Kariakoo kule. Alafu sio Waislamu wakachukua kanzu zile za bukubuku zile wakavaa, wakajipa majina kwamba ni Waislamu, wakaanza kusema eti tutakuja kuchinjana vichwa humu. Wewe utachinjana vichwa na nani? Nani ana huo muda? Hivi nani ana huo muda wa kubishana na mtu kama yule? Yule mnamkabidhi mtu mmoja, bwana, nipeni mimi, ingia naye ndani. Hebu ongea naye hapo ndani. Yaani unanipisha tu, hebu mpe semina hapo ndani. Yule anatakiwa akirudi ameshikilia ile kanzu mkononi, hata kama kavaa kipenzi. Akisikia zana anakimbia. Yule akisikia zana akimbie. Kwa sababu unachafua dini ya wenzako, unachafua Uislamu, unachafua Ukristo. Unaleta mvurugano. Wakristo wa kweli wachukie Waislamu na Waislamu wa kweli wachukie Wakristo.
Eti unajivalisha uhalisia kujiita wewe ni Mkatoliki, unakwenda kwenye embassy ya Roman Catholic, eti unakwenda kumshtaki father. Wewe wa Katoliki tuko hivyo? Halafu unakwenda kuimba mwamba mwamba, hujui kusoma, unakwenda yaani unaongea mbele za watu wenye akili, unajua kabisa huyu katumwa. Yaani yule dada nilitegemea kwamba eti kapigwa, eti macho ndo amevimba, eti kapigwa. Amepigwa yule, yule hajapigwa. Mimi eti kapigwa yule jamani, kapigwa. Hivi nyewe mfungueni mic. Kapigwa yule jamani, msemeni nyinyi. Kapigwa. Yule hajapigwa. Eti kapigwa anaongea ndugu zangu, anajitambua, eti kapigwa anajitambua.
Yani kule kuvilia, yani kule kuvilia kwa jicho lake angekuwa amepigwa tungeona tangu day one kwamba alivimbaje, lakini inaonekana kabisa mtu tayari jicho lishaanza kupoa afu imebakia alama tu ya wekundu.
Eti kapigwa.
Yani inakuwaje?
Eti kapigwa jamani.
Huyo
Unapigwa unajua jina lako?
Yale ni maombi yake, ndiye anavyoombea imtokee siku moja, aendelee kuombea.
Eti unapigwa, umepigwa. Hivi unajua kupigwa? Unapigwa mpaka kumbukumbu zinapotea. Unaulizwa unaitwa nani, unataja jina la rafiki yako. Unapigwa mpaka kumbukumbu zinapotea.
Sasa.
Unajui jina lako. Unamuuliza mwenzako eti mimi naitwa nani? Yaani unapigwa mpaka unapigwa, unajua kupigwa. Unapigwa kipigo mpaka ukifika unamuuliza rafiki yako, hivi mimi naitwa nani tena? Wewe unamuuliza mwenzako mimi naitwa nani? Yaani unauliza jina lako. Nishangae tena. Mrembo vile kapigwa. Yule angetakiwa nikabidhi. Embu veterani, embu ongea naye huyu dada, mfundishe, mpe semina kidogo. Yaani hutaki kuongea sana wewe, hebu ongea naye kidogo hapo. Mnanikabidhi kama dakika 15. Atasema bwana, mimi nimetumwa, mimi ni Muislamu naitwa Fatuma, nimetumwa hapa nichafue dini ya Wakristo, nisameheni jamani. Ataongea, atasema, nina uhakika atazungumza. Haina haja hata kutumia vifaa vikubwa, sijui eti kumpelekea sijui kwenye maji ya umeme, sijui nini. Nani huo ana huo muda? Unamshika tu sehemu unasikia nasema, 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 anasema nimetumwa na nani na ustazi fulani. Chapu tu anazungumza. Eti kapigwa. Anaongea komando mwenye mafunzo yote na anazungumza.
Samani samani wakuu, Trump unaitwa na Nurvas kwenye akaunti ya PFD. Kuna kesi kidogo ya kusolve. Trump, Trump, Trump. Nurvas anakuita kwa PFD tafadhali.
Mmeona jinsi vijana wanavyopanga kweli. Hayo ndiyo maneno wanaoyapanga sasa hivi, na ni maneno mazito sana guys. Tusipokuwa makini kweli tunaweza kwenda kubaya sana, lakini nachoshukuru, mmeona Iran sasa hivi ni siku 17 wapo kwenye maandamano na wanafanikiwa, wanapoelekea wanaweza wakaiparalyze ile serikali na ikaondoka. Eh bwana, ile akaunti kubwa guys imefungwa kuanzia sasa hivi, tutaanza kutumia hii account guys. Kama ni mgeni hujawahi subscribe ya account au umekuja tu leo ni mgeni hapa kwenye account yetu, usiondoke bila kusubscribe guys. Nawashukuru sana sana, najua mnaweza mkanifikisha zaidi ya pale ile account kubwa iliyokuwepo, na nahitaji support yenu. See next video guys, bye.